Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Experts hawaamini wanachokiona kwenye serikali hii hapa ya William Samoei Ruto, na niliwaambia hapa, wengine wakadhani ni mchezo, kwamba hawa mawaziri hawa ambao walitoka ODM wakaingia UDA kusurvive wakiwa ndani ya serikali itakuwa ni vigumu, na cha ajabu zaidi kusurvive nje ya serikali ya Ruto bado itakuwa ni vigumu sana. Yaani hawa wa kisiasa kuendelea mbele itakuwa ni vigumu sana kwa sababu ya njia ambayo wao wenyewe walichagua. Iko hivi, siasa ni biashara, sawa eh? Na mtu unapofanya naye biashara afu wewe huna mchango, hauna kitu ambacho unaongezea, then wewe value yako waga imeshuka, na value yako ikishuka, kuna watu value yao iko juu, automatic utafukuzwa. And mimi waga nashangaa wali expect nini hawa mawaziri kutoka ODM. Lakini pia kama wataondoka huku nje, nani niambie, yani kama hata kama ni wewe niambie kama bado utakuwa umewaamini, kwa sababu hawatakuwa tena na nafasi huku nje unless otherwise, kwa sababu sympathy this time round sidhani kama itafanya kazi. Sio kama tunaelewana. So tunaanza hapa na nataka usikilize hii hapo kwa umakini kabisa kinachoendelea.
Wanapanga njama, na mimi nataka Oparanya ndugu yangu asikie, maana ako ndani ya njama. Wanataka kukorogana kule kidogo, eh? Ifanye kwamba ati wamemfukuza, ati amefutwa kazi, ili atoka akuje huku nje atafute sympathy, si ndio? Waseme kwamba yeye alikuwa kwa ODM, sasa washikane na watu wengine wa ODM wale ambao wanapigana, ati ukuwe na president ya mia. Wanataka kugawanya nini Western. Nyinyi mtakubali? Vandu wewe bana babatimania ukikuja waambie wafuate na tembea nyuma.
A few moments later.
My office, all the time I have to come here to get money for the operation of my office. I don't know if my office is recognized as one of the offices of CS in this government or is not. And I will plead with you that at least I should get a location appropriately, as pointed out by the PS cooperatives, that at least I need 200 million in that office to enable me operate. I have to depend on these PSs. When I go out, I'm stuck out there. There's no fuel. I have to call any of them. Because they are accounting officers, they are always signing for themselves. So I don't want to continue. I don't want to continue being a beggar from my juniors. That I hope you have heard that.
Bas, Ruto ameamua kuanza na Oparanya, and let me tell you the reason why. Oparanya anakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa ambao hawezi wakawa na mchango, yaani hata akifanya nini hawezi kuwa na mchango kwenye serikali hii hapa, kwenye vita hii ambayo inakuja hapa mbele ya kutafuta nafasi ya urais mwaka 2027, kwa sababu let's be honest, Oparanya anampelekea nini Ruto 2027 na ni ya wapi? Yaani yeye hata watu wakikaa kwenye meza, yani aseme "Ah, okay sawa, wewe unatoka Western, unaleta gani? Unasema tu unaleta nini?" Anaweza akajibu. Ya, atasema Kakamega? Hawezi. Atasema ni wapi? Niambie tu atasema wapi? Kwa sababu ile Western ukiangalia vizuri, Western ukiangalia vizuri namna ambavyo Sifuna wanashikana na kina Osotsi, wanakutana na kina Natembeya, wanakutana na kina wote hivyo walivyoshikana, niambie wanaenda wapi? Huyo Oparanya anaenda wapi? Yaani yeye biashara yake na serikali hii hapa ni kuisha, inaisha, ni kufukuzwa, anafukuzwa indirectly. Na kama unadhani ni Oparanya peke yake hapa, hawa akina Wandayi hawa tayari hapa baridi imeshawaingia. And let me tell you why, hata na wao kusurvive itakuwa ni vigumu. Nimeshakwambia sasa ni biashara. Value yako ikiwa chini unatupwa chini, wanatafuta nyingine ambayo value yake iko juu. Hasa niambia kina Wandayi na ile speed ambayo wanaenda nayo Linda Mwananchi, na ujue target ya Ruto ni kupata base za Raila. Ile Linda Mwananchi ujue imechukua base zote za Raila. Niambie na wao wanapo negotiate na wao wanapewa nini? Mimi nawaambia kuna vitu vingine na kuna, in fact Ruto ana stress kubwa sana kwa sababu hata Kindiki mwenyewe sehemu amekaa the same same issue inaendelea naye. Sasa, mnaleta nini hapo? Kwenye kuleta kitu inakuwa ni Ruto mwenyewe anabaki hata watu wenyewe wa kumletea vitu haoni. Yani kama akimaintain ana maintain kwa sababu sina otherwise. Yani mimi sasa hapa sijui kama nina njia nyingine ambayo naweza nikafanya nini, ambayo naweza nikapitia. So people like Joho, sasa achana na hawa. So mtu pekee ambaye yeye alishakuwa mjanja mapema, na nitakwambia kwa njia gani, anakuwa ni Joho. And the reason why Joho anaweza kasurvive, subiri kidogo mtazamaji wangu. Kwa mara ya mwisho kabisa, sorry, naomba niwalete kwenu hawa watoto. We've been doing it, and kwa watu ambao wanakutana na story hii hapa kwa mara ya kwanza, kwa ufupi kabisa naomba unielewe. Hawa watoto wanatoka huko Kawangware, wana cerebral palsy, na ambaye ni naye hapa anaitwa Lilian. Lilian ndo baba, Lilian ndo mama. Lilian, a very big shout out popote pale alipo, kwa sababu she's doing a very good job. She's taking care of these kids ambao wana cerebral palsy, and kwa wazazi ambao wana watoto kama hawa, mimi nakwambia it's not easy. And aliponipigia simu like 2 years ago, nilimwambia it's fine, acha nitakuja kuona hali jinsi ilivyo, na mimi mwenyewe personally nilienda pale, nikaona hali bwana sio nzuri vile, and nikampromise kwamba kwa uwezo wangu, kwa kidogo changu ambacho mimi nitakuwa nafanikiwa kupata, nitakuwa nasaidia sehemu ambapo naweza, lakini pia kuna muda nitakuwa na involve na mashabiki zangu hapa, tuone kama tunaweza tukasaidiana kwa moja au mbili. So kuna muda mimi naenda kama mimi off camera, kuna muda bwana inakuwa ni vigumu na kuja hapa naongea na nyinyi ndugu zangu, tunaenda tunasaidia. And a very big shout out kwa kila mtu ambaye tumekuwa tukisafiri nao kwenye safari hii hapa. Kuna watu ambao wanajitolea sana, analeta mahindi, analeta maharagwe, analeta unga, hivyo hivyo, na tunaendelea kuwasaidia. So this time round nakuja kwenu, naomba msaada watoto hawa. Bwana, mimi nawaomba kabisa chochote ambacho wewe unaweza ukanunua, yani hata kama ni socks, sweta, longi, yani bora tunaweza kawasaidia. Jamani, nunua tu, niambie Double J niko Nairobi, na nilikuwa nimenunua hii na hii, njoo uchukue uwapelekee. Lakini ukiachana nguo, kuna upande mwingine sasa wa chakula, ndo Weetabix kama unaweza ukanunua, kama unaweza ukapata maragwe, mchele, sukari, asali, unga wa uji, sabuni, diapers hizo, hand wash, inaitwaje, yani kuna vitu kibao, yani kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakikana hapa mtazamaji wangu. And tumekuwa tukifanya challenge ya 150, 20 hivyo, lakini tumefika mwisho kabisa sasa, and inabidi niifunge hii. Kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na ametamani kufanya kitu, maybe tukimalizia, there is no problem, you can just buy chochote ambacho unaweza kununua. Sema tu, Double J bwana, mimi nina maziwa hapa, naomba nikuletee wapelekee watoto. Nina mboga hapa za kienyeji ambazo zinawasaidia sana watoto, niambie tu umeshanunua, mimi nitakuja kuchukua. Au kama una shamba basi ya, kama unaweza ukawalipia maybe token, utumiwe maybe token number, walipie stima pale kidogo pale, kwenye ofisi, nunua hata kama ni sukari, chochote wewe ambacho unaweza ukapata, mtazamaji wangu, nitashukuru sana. Mimi naamini hatufanyi dhambi pia sometimes kwenye kushikana pamoja ili tuwasaidie watoto kama hawa. Lakini muhimu kabisa, kama kuna mtu ambaye maybe yuko mbali, kwa sababu nimeshazungumzia watu ambao wanaweza wakanunua, mimi wanipigie simu kuja nichukue, of which ndo napenda kabisa. Kama yani inawezekana nunua tu nipigie simu nikuje nichukue. Lakini kwa watu ambao wako mbali na ambao pia wanaweza wakapenda kuchangia, there is no problem. Unaweza ukafanya hivyo, ukatuma mchango wako hapo na ukaniambia, niambie kwanza unataka nini hiyo inunuliwe, then personally nitakuja, I mean nitaenda kununua na ipelekwe ifike, then kila kitu kitakaa vizuri mtazamaji wangu. So tuendelee sasa. Nilitaka kuambia kuhusu Joho, na kuna watu ambao walishajanjaruka mapema kabisa. Unajua Joho tayari walikuwa washaanza kujitengenezea njia yao ya huko Coast, wakaachana na hawa watu wengine. Sasa iwapo hawa watafail kudeliver, akina Joho wana uhakika wanasukuma huko Coast and they'll make it, kwa sababu ambacho kimemsaidia Joho ni wale viongozi kuamua kukua nyuma yake, sio kama tunaelewa. In fact Joho ni kama kuna nafasi nyingine anataka nafasi kubwa sana. Yani Joho, yani ukimsoma vizuri Joho kuna nafasi kubwa sana anatafuta huko kwa serikali ya William, so lazima wale wakekaa nyuma yake afu ndo wakule naye, sio kama tunaelewana, wakule naye.
Yeah, so that's what's happening huko Mombasa and I think unaweza mkaona hii video alafu ndo tuendelee namna ambavyo anasukuma na namna ambavyo amekuwa akisukumwa. I think inakuonyesha tu kwamba it's fine na mining, lakini next time anatafuta nafasi nyingine kubwa zaidi ambayo kuna namna anaweza akacheza mchezo hapa na pale na watu wake hawa wa Coast. Alafu pia sasa hivi they don't care about hawa wengine ambao sio wanatoka Luo Nyanza, basi ndio wanatoka wapi. Hebu kwanza tazama hii hapa alafu ndo tuendelee.
Kinango oye! Kinango oye! Kinango mambo! Tusalimiane na mkono namna hii, namna hii, namna hii. Yes. Mheshimiwa Rais, mimi nitakuwa na machache sana, lakini nataka nianzie pale ndugu yangu Salim Mvurya amewachia, na niseme namna hii. Hii Kinango, hii Kwale haijazaliwa leo, haijaanza leo. Ni kweli si kweli? Na niseme Riggy G, Kalonzo, Matiang'i, hao wote hawajazaliwa leo, hawajaanza leo. Ni kweli si kweli? Niwaulize leo, mumeuliza mambo ya maji, ni kweli si kweli? Mumeuliza mambo ya masipitali, mambo ya mabarabara, mambo ya masoko, mambo ya mashule. Katika miaka miwili Riggy G alivyokuwa naibu wa rais alikuja hapa, alijenga shule hapa, alileta maji hapa, alileta hospitali hapa. Aende asiende, azame asizame. And nataka niendelee pale ndugu yangu Mvurya alivyoachia, niwakumbushe wana Kwale, wana Kinango, vita vya Kalonzo, vita vya Riggy G sio vita vyetu. Umeelewa hiyo? Wao walikuwa nafasi zao wakachoma wenyewe, wakaharibu wenyewe. Sisi watu wa jimbo la Pwani hatuwezi kamwe kupigania vita vya watu wengine. Vita vyetu sisi ni vya mashamba, vita vya soko, vita vya hospitali, vita vya shule, vita vya maji, na haviwezekani kamwe kuwa ni vita vya Riggy G. Riggy G aende asiende? Alikuja hapa kujaribu kututusi. Leo ana bahati, mimi niko na heshima, bosi wangu yuko hapa, lakini angekipata ule. Ana bahati sana bosi yuko hapa, ni kweli si kweli? Lakini hatujue sisi ni wabaya. Kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma. Namna hiyo. Mheshimiwa Rais, lengine nikimalizia na la muhimu sana. Eneo la Kinango, eneo la Kwale, eneo la Pwani kwa jumla walikuwa marafiki wa karibu wa Raila Amolo Odinga. Ni kweli si kweli? Na tuko na sababu zetu za msingi kwa nini tulikuwa karibu na Raila Amolo Odinga. Number one, alikuwa rafiki yetu, alikuwa akitupenda na alikuwa akituenzi, sivyo? Number two, alikuwa ametuahidi kusimama na sisi katika mambo ya dhulma za kihistoria. Ni kweli si kweli? Mnakumbuka hiyo? Baba alikuwa akisema atapigana na mambo ya dhulma za kihistoria. Umeanza hiyo safari leo boss. Your Excellency, for the first time tangu uhuru wetu hatujawahi kulala kama tutakavyolala leo. Umenunua mashamba ya mabwenyenye kwa niaba ya maskwota, watu ambaye walikuwa wanaona leo ama kesho watahamishwa. Kwa hakikisho yako na commitment yako na urafiki wako na udugu wako katika watu wa Pwani, tumeona mwangaza. Mwangaza huko hakuna, mwangaza huko hakuna. Na kuunganisha kwako sisi, mimi unajua, na huyu ndugu yangu Mvurya tulikuwa kwa picha haziendi, lakini sasa picha zaenda mbaya, zaenda nini mbaya. Pale pale Mvurya yuko na mimi niko, kuanzia leo mpaka siku za usoni, na Amason Kingi pia yuko hapo ndani. Kwa hivyo mujue hii jimbo la Pwani tutaifinya kuifinya. Umesikia hiyo? Tutaifinya. Na Mheshimiwa Fatuma Achani ni tolwa si tolwa, ni tolwa si tolwa. Achani ni noma si noma, ni mbaya si mbaya. Tuendelee naye tusiendelee naye? Mimi nirudi nifanye kazi hapa, nitembee na Achani, tuchangie vijana na kina mama na wazee na kina baba. Sasa niambie, ni Kinango inasemaje? Kinango inasemaje? Kinango inasemaje? Mwenyezi Mungu awabariki. Kwale oye! Kwale oye! Naomba tusalimiane tu kwa mkono tafadhali, tu kwa heshima kubwa tusalimiane kwa mkono. Mheshimiwa Rais, Mimi kwanza niko na furaha sana kutembea hapa Kwale, kukutana na ndugu zangu na kuweza kuangaliana uso kwa uso na kuzungumza mipango ya sasa, mipango iliyopita na mipango ya siku za usoni. Sisi hapa katika jimbo la Pwani, Your Excellency, tulimpenda sana Raila Amolo Odinga. Tukasimama naye kwa hali na mali. Kama ilikuwa mbaya, ilikuwa wacha ikuwe nini? Mbaya. Kama ilikuwa noma, wacha ilikuwe nini? Noma. Kwa sababu ya kumpenda Raila Amolo Odinga, sababu kuu mbili. Ya kwanza, alikuwa na urafiki na mapenzi na sisi. Ni kweli si kweli? Sababu ya pili, alikuwa ametuonesha dalili ya kuangalia dhulma za kihistoria katika maisha yetu, hasusan katika jimbo la Pwani na mambo ya mashamba yetu. Ni kweli si kweli? Pale pale alikuwa na dalili ya kutuonyesha kwamba hata sisi siku za usoni, hata mimi niko na ndoto ya siku moja kuwa rais, Your Excellency. So baba alikuwa ametualign. Na acha niwaambie, mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Kwale, na munisikize kwa makini sana. Ile ndoto yetu hasa ya kupiganiwa mambo ya dhulma za kihistoria, leo tumefungua ukurasa mpya. Leo Mheshimiwa Ruto amenunua mashamba ya kukomboa familia zisizopungua 200,000. Hiyo tunachukulia kitu cha muhimu sana. Ni kweli si kweli? Mashamba ni shida si shida kwetu? Rafiki yetu si atafaa atatue. La pili, nataka niwaulize wana Kwale, wakati Rigathi Gachagua alivyoenda kukaa na President William Ruto na amwambie nataka bilioni 10 ndio nipange siasa yako. Mnakumbuka hiyo story? Alienda ambia rais nipe bilioni 10 ama nitasema one term. Niwaulize watu wa Kwale, katika hiyo bilioni 10 mlikuwa na chenu nyinyi? Mliingizwa katika hesabu nyinyi? Mungalipata? Hiyo ni moja. Ya pili, nataka niwaulize, kwa miaka miwili Rigathi Gachagua alikuwa naibu wa rais, alikuja hapa Kwale hapa, alileta barabara hapa, alileta shule, alileta mradi wote hapa, alileta maji hapa. Sasa vipi nyinyi mnaambiwa mupigane vita ambayo sio vyenu? Hamkuvilalia wala hamku. Wewe utampigania Riggy G kweli wewe? How? Nawauliza swali, hebu nijibuni, nataka kuona mikono. Kama kuna mtu hapa atampigania vita ambayo havijui mbele wala nyuma. Kuna mtu anapigania Riggy G hapa? Yuko? Hakuna, eh? Tujipange sisi wenyewe kwa leo na kesho, sivyo? Lengine la umuhimu nataka niwaambie, Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Umoja ni nini? Umoja ni nini? Sio viongozi peke yake wanafaa wawe na umoja. Hata sisi wananchi wanafaa wawe na umoja. Hili jimbo ni lazima lishikane, liongee na sauti moja. Ndio tukienda kupambana na wenzetu tuwe na sauti, tuwe na watu na tuwe na umoja. Mwelewa hiyo? Mwelewa hiyo? Kama mimi niko hapa, Mvurya yuko hapa, Kingi yuko hapa, Achani yuko hapa, Masito yuko hapa, Boy yuko hapa, Mishi yuko hapa, hey. Chiforomodo yuko hapa, Seneta Fesali yuko hapa, seneta mmoja mchochezi, kijana mdogo machachari, mnamjua Seneta Machachari? Mnamjua? Anaitwa nani? Chimera yuko hapa. Sasa kama sisi wote tuko hapa, ni nani wenu ambaye yuko pande ile? Ni nani? Ni nani? Mutabebwa tu, mutachochwa. Tumekubaliana, eh? So rais, mimi nataka nikuhakikishie, tunajua siasa sio mchezo rahisi. Tutatembea mimi na ndugu zangu, kwanza huyu Amason Jeffa Kingi, Salim Mgala Mvurya na mimi tutatembea kijiji kwa kijiji, tukumbushe watu wetu tukua sauti moja, ndio siku za usoni. Hata hili jimbo hili jimbo la Pwani, hili jimbo la Pwani hili nawaambia, hili jimbo la Pwani, na sio lazima wewe mimi, it can be anybody.
After William Ruto in 2032, there shall be a president of the Republic of Kenya that comes from the coastal region. Mumesikia hiyo? Mumesikia hiyo? Mumesikia hiyo? Kama tumekubaliana, onyesheni kwa mkono namna hii, namna hii. Pande ile nionyesheni, kule nyuma nyinyi vipi nyinyi wewe? Ah, very good. Your Excellency, asante sana. Ah, ngoja, ngoja Excellency. Nauliza nyinyi wanabiashara ambaye mnamuuliza gavana Achani amwite rais, kwani hamunioni na mimi? Wewe hujui kama pia ni mdosi kivyangu? Haujui hiyo? Sasa kabla naibu wa rais aje, kwanza mimi na wewe Achani. Gavana Fatuma Achani, mimi na wewe na Kingi na Mvurya tutakuja kupambana hapa kwa wafanyabiashara. Achani ni tolwa si tolwa? Achani ni tolwa si tolwa? Mwenyezi Mungu awabariki. Nani sasa? Wacha nimwite mtu mfupi mwenye matata, maneno marefu, sauti kubwa, Amason Jeffah Kingi.
Sasa ukiona coast vizuri ama ukiangalia coast vizuri, utagundua kuna namna wao wakina Joho walishajitengenezea njia yao. So wao kwenye kuzungumza kwao au kwenye negotiation ambao maybe wanaweza wakakaa nayo na William, sio issue ya sio ODM kwa ujumla, hapana. Yani wao watakuwa wanazungumzia zile sehemu ambazo wana represent ambao ni Coast region ambao walishaamua kwa nyuma yake, ni kwa sababu Ruto hawezi kuassume ni moja kati ya bases ambazo baba alikuwa anafanya vizuri sana and Ruto hawezi kuassume. Na ndio maana unakuta Mombasa, Kwale, Kilifi, Tana River huko inatakiwa kuwa part ambayo itamsaidia, so lazima awe anawasikiza. Alafu ujanja ni wale walikuwa washashikana, so mtu kama Joho automatic yeye lazima atapatiwa kitu kizuri, lakini hawa wengine Mbadi, Wandayi, sijui Oparanya, hawa lazima watakuwa na kibarua kigumu sana, mtazamaji wangu. Sema Ruto ataongea mambo mengi, oh, msitugawanishe, hii ni broad based, tumeamua kwenda mbele. Hiyo mimi nilishakwambiaga zamani sana, ni prop ndo asionekane yani lonely, yani mimi ni UDA tu niko nayo, then sasa tunafanyaje? Yani nitapataje support kutoka sehemu tofauti? Alafu pia inaweza ikamsaidia kuiba. Unajua tusidanganyane. Akiwa na hiyo ODM anajua Luo Nyanza tuko, yani wana assume kwa sababu sasa ana chama ODM, so kuna Luo Nyanza na kuna bases yani Migori, Homa Bay, wapi huko anaweza akatumia kuiba na kuhakikisha kwamba zinajaa vizuri kabisa hizo kura. Unajua kuiba bila kuingia inakuwa ni vigumu sana. Uko na ka excuse wakiuliza, na wewe umefanikiwa vipi? Yaani wewe umepataje hiyo kura? Ah, mimi si nilikwambia ODM walikuwa wananisupport na ndio maana nimepata pale wapi, nimepata wapi, nimepata. Lakini tunashukuru Mungu kuna sehemu nyingi sana ambazo zimezuiliwa hapo Kisii kidogo, hapo Nyamira inakuwa ni zoezi, inakuwa ni vigumu kidogo. Pale Mount Kenya najua Riggy G pale watakuwa makini sana. Ukambani pale inakuwa ni vigumu. Hizo ni bases za na kuhesabia bases za Raila, wachana na Mount Kenya kidogo. Tumezungumzia Ukambani, sasa ndio Kitui, Makueni, wapi Machakos pale. Then tunazungumzia Kisii, Nyamira, Raila amekuwa akipata support kubwa, hizo zishakuwa blocked. Ile Nyanza, Narok, yani kuna sehemu yani ukiangalia vizuri yani Ruto anapata kibarua kigumu sana and wale ambao wanao hawezi wakamsaidia. Hapo ndo unakutaga hiyo hasira nini, kwamba sasa nyinyi mnaleta nini? Yani nyinyi mnaleta nini? Kwa sababu sasa kama tunaenda kwenye mazungumzo, si mtu huwa una negotiate kulingana na wewe uzito wako uko wapi, unaleta kitu gani, mtazamaji wangu. So hiyo ndo inakuwa ni issue kubwa sana, mtazamaji wangu. So sidhani kama kuna kitu kingine ambacho Ruto anaweza akawa anawaambia hapa meaningful kuhusu maybe 2027 na ugomvi huo wote ambao unaendelea, but again ni campaign tu na maneno ya kawaida ambayo this time round hata formula ambayo ni straight hawana this time round narrative hakuna. Achana ile hustler watu walikuwa wameamini. Yaani ukimsikiza Ruto utakuta ana struggle sana hata kuelezea watu, oh, tuna direction ni hii nini. Ukiachana wale ni wakabila wanatuganisha, tunataka Kenya moja. Narrative this time round inakuwa vigumu sana. Yaani inabidi maybe warudi kwenye drawing board watengeneze nyingine, but kwa hivi anavyo struggle Ruto, trust me, itakuwa ni vigumu sana.
Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwahakikishie watu wa Pwani, munisikize vizuri. Mimi nimeamua ya kwamba hatutaki taifa ambayo imegawanywa kwa misingi ya ukabila na chuki na mambo ya kupiganisha wananchi. Taifa la Kenya ni taifa moja. We have enough to share amongst the people of Kenya. We do not have enough for anybody's greed, but we have enough to satisfy every Kenyan. Na ndio nimesema ya kwamba vile tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tunatengeneza serikali ya broad based, serikali ya kuunganisha Wakenya wote, serikali ya kuondoa ubaguzi, serikali ya kuondoa ukabila, serikali ya kuondoa chuki, serikali ya kuunganisha Wakenya wote na kuhakikisha hakuna sehemu ya Kenya, hakuna jamii ya Kenya itawachwa nyuma katika mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Leo nasimama hapa kusema broad based imetufanya tukawa na maafikiano na tukawa na suluhu ya mambo ya mashamba na suluhu ya matatizo mengine ya taifa letu la Kenya. And I proudly say we are committed to making sure that broad-based government delivers to the people of Kenya. That is the spirit of unity, the spirit of working together, ndio itatusaidia twende mbele kwa pamoja. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Mimi nataka nimalizie. Nimeona asubuhi ya leo watu wa Mombasa wakivuka, waeleze wangwana wa Mombasa na kule Kwale ya kwamba feri nyingine kabla ya Disemba. We have committed 3 billion shillings. By December, we will have a new ferry to reduce the congestion here at this ferry. Na pia kule Mtongwe, we are investing another 500 million to make sure that mobility is improved in this Mombasa County. Munasema tuendelee ama tuendelee? Mimi niko hapa leo, niko hapa kesho, niko hapa kesho kutwa, niko hapa tena Jumapili, hata Jumatatu niko area. Kwa hivyo muanze kunizoea bwana. Mimi niko area. Tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na msijali na wale. Wale ni watu ambao mnawajua. Wale hawaelewi chochote. Wale mpango hawana. Wale sera hawana. Wale ajenda hawana. Hata akili hawana. Wale msijali na wao. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana jameni? Wale mambo yao ni matusi na ukabila na chuki na kutuita majina, lakini mimi nataka niwaeleze haya yote, kutuita majina, matusi, ukabila haiwezi kututisha, kwa sababu tumeamua Kenya tunatembea kwa pamoja, na kila kiongozi anapimwa sio kwa matusi, anapimwa sio kwa ukabila. Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya, na ile mpango ako nayo, na ile track record ako nayo, na ile maono ako nayo. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? And I want to say without fear of any contradiction, while I am here at the coast, for those of you who are visionless, the people who are agendaless, the people who have no vision for our nation, the people who have no plan for our nation, the people who have no agenda for our nation, you will not divide our nation using ethnicity. You will not divide our nation using hate. Hiyo mnafanya, the hate you are spewing, I want to tell you, one day, one day you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya, for the hate you are perpetuating in Kenya. The life of Rachel Wandeto Will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka Mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja, siku moja mtajibu, na Kenya hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you, we will not allow you to blackmail anybody in Kenya. You will not blackmail our nation using ethnicity. You will not blackmail our nation using hate. You will not profile citizens as traitors because they don't believe in your tribal bigotry. We are going to stand together as a nation. And one day, one day, you will answer for what you are doing. Our nation will not go forward. Our nation will not go backwards. Our nation will move forward with unity because we are one nation, one people with a common destiny, and Kenya is going to move forward. Tuendelee ama tuendelee? Kenya tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wanasema tuendelee jameni. Wakenya hoye! Ati Mombasa mnasemaje? Ati Mombasa mnasemaje? Ati Pwani mnasemaje? Ati Pwani mnasemaje? Ati Pwani mnasemaje? Asanteni sana. Mungu awabariki nawapenda sana. Thank you very much and God bless you.
Hebu.